TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia ini yetu Al Haajar, TV imetujia ini yetu Al Haajar. TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote.
Jambo moja tu nitasema ni kwamba kuja kwenu kutafanya hapa kuwe tofauti. Hata hawa na wale wengine watalala vizuri, maana maombi yenu itakuwa ni maombi ambayo yanakubalika. Maana kwanza you have the authority, tuko na mtu ambaye yuko juu pale ambaye tunamheshimu, na kwa hivyo maombi yake nafikiri yatafika haraka na Mungu wetu Maulana atasikia.
Nashukuru sana Sheikh wetu Sheikh Nurdin Kishki, ni Sheikh maarufu najulikana Eastern Africa, Afrika mzima mashaallah, yeye na ulimwengu mzima mashaallah, kwa sababu ya ufasaha na dini.
Ni mara ya kwanza mimi natembelea wafungwa katika gereza katika nchi hii ya Kenya. Ingawa nchi ya Kenya ni nchi ambayo inaongoza katika nchi nilizotembea baada ya nchi yangu ya Tanzania. Tanzania ina mikoa kama 32. Mimi alhamdulillah nimefika mikoa 31 yote, kasoro mkoa mmoja tu. Nchi inayofuatia mimi kufanya ziara ya kidawa ni Kenya, lakini ni mara ya kwanza naingia kuwaona wafungwa na kuwapa chakula cha roho. Kule kwetu nimeshaingia sana kutoa hotuba za Ijumaa magereza mbalimbali, lakini kwenu hapa nimejifunza jambo kubwa sana. Kwanza, katika magereza yenu serikali yenu imekuwekeeni sehemu za kufanyia ibada. Waislamu mmewekewa msikiti na Wakristo mmewekewa kanisa, sio? Na nimefurahi sana kiongozi hapa aliposema lengo la haya magereza ni kurekebisha watu. Sawa si sawa? Lakini ametamka maneno hata mimi nimejifunza. Anasema huwezi kurekebisha bila ya dini. Dini ndio kila kitu. Binadamu unaweza kumfunga, ukamnyima uhuru, ukamwadhibu, ukamtesa na asibadilike. Lakini ukimpa neno la Mungu anabadilika. Sasa mimi kwanza nikupeni pole kwa sababu nyinyi mmepata mtihani kufungiwa. Na inawezekana baadhi yenu mmefanya makosa ndio maana mko hapa, na baadhi yenu imekuwa ni bahati mbaya. Ombi langu kwenu, kwanza msione kuwepo hapa kwenu nyinyi mna bahati mbaya au Mungu hawapendi. Huu ni mtihani Mungu amekupeni, si ndio? Wengine mtihani huu mnaustahiki, mmefanya makosa, wengine hamkufanya makosa, ndio binadamu tena, si ndio hivyo eh? Lakini iwe sababu ya sisi kujitathmini, kubadilika, kuwa na subira, kutokata tamaa, lakini kumwomba sana Allah dua aliyokuwa akimwomba Nabii Yunus alayhi salam. Mimi namwomba Allah na wewe sema amin. Allah anakuomba kwa utukufu wako, Allah anakuomba kwa rahma zako, Allah anakuomba kwa baraka zako, Allah anakuomba kwa nguvu zako ulizoweza kubeba mbingu saba bila ya nguzo. Ndugu zangu hawa wasamehe makosa yao. Ndugu zangu hawa wasaidie waweze kubadilika. Ndugu zangu hawa wasaidie waweze kuwa raia wema. Ndugu zangu hawa wasaidie kesi zao ziweze kuisha salama salmin.
Ndugu zangu hawa wasaidie watoke hapa salama salmin. Ya Rabbi, nakuomba kila mwenye dhiki mtatulie dhiki yake. Ya Rabbi, nakuomba kila mwenye dhiki mpe faraja. Ya Rabbi, kila mwenye ugumu mpe uwepesi. Ya Rabbi, wape kila wanachokitaka. Ya Rabbi, waepushe na wasioyataka. Ya Rabbi, ya arhamar rahimin, wapambe kwa siha na afya njema. Waondolee hamu zao na ghamu zao, waondolee dhiki zao na tafashi zao. Ya arhamar rahimin. Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir lahum wa lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil, Allahumma sahhil, Allahumma sahhil lahum wa lana mimma nurid, ونجنا جميعا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدهم يا أرحم الراحمين، ردهم إليك ردا جميلا. اللهم أنزل الطمأنينة والسكينة والبركة عليهم. اللهم اجعل كينيا بلدا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.